Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Mahaba ni fulu mzuka, na hili ni lile penzi ambalo linaongelewa kila siku hapa Bongo na bado linaendelea kushikilia mitandao ya kijamii. Sasa mwaka jana Mtwara kwenye Wasafi Festival ndipo tulipoanza kumjua bidada raia wa Kenya Mombasa anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna. Ni mtangazaji wa kipindi cha radio nchini Kenya, ni video vixen ambaye aliwahi kuonekana kwenye video ya msanii wa Tanzania Alikiba iitwayo Na Gharamia aliyomshirikisha Christian Bella Obama, lakini pia ni mfanyabiashara wa nywele za kina dada, yani weaving. Esma pia aliwahi kunukuliwa kwenye interview moja alipoulizwa kuhusiana na yeye amempokea wifi yake huyo mpya, na akasema kwamba hajatambulishwa, so hawezi kuzungumza chochote. Lakini hapo nyuma familia ya Diamond, Mama Dangote pamoja na Esma Khan mwenyewe dada wa Diamond, waliwahi kuonyesha kutomuelewa Zari the Boss Lady ambaye pia ni mama wa watoto wa Diamond ambaye walibarikiwa kupata watoto wawili, Tifa pamoja na Nillan. Yes, na mpaka sasa hivi tumeona mahusiano mapya hayo kati ya Diamond pamoja na Tanasha. Sasa mashabiki wa Diamond na mashabiki kutoka team fulani hivi wameanza kuleta maneno kwamba shemeji mbaya, hana sura nzuri, mala hana shepu nzuri, miguu yake imepinda. Hizo ni komenti za baadhi ya mashabiki ambao wameonyeshwa kutokupendezwa na wifi yao. Lakini juzi juzi kupitia YouTube channel yetu ya Bingo Online TZ tulifanya interview na msanii wa filamu hapa Tanzania Mwijaku, naye pia alizungumzia kuhusiana na mahusiano hayo mapya ya Diamond pamoja na mrembo Tanasha. Kwa Diamond hawezi kumuoa Tanasha kutoka Kenya, huyo dada Mombasa. Sasa kama atamuoa basi yeye atajisaidia haja kubwa sehemu aliyopo mpaka atakapofika Mwenge. Lakini Diamond mwenyewe aliwahi kutujuza kuhusiana na siku ya ndoa yake, siku ya Lady Valentine, na kwamba atamuoa Tanasha siku hiyo. Si bado haijafika, tuendelee kusubiri. Lakini tukiwa tunaendelea kusubiri, tarehe imeahirishwa, yani siku imepelekwa mbele zaidi. Tutegemee ndoa yao mwezi wa 6 mwaka 2019. Na watu wengi pia wameonyesha mashaka ya waziwazi kuhusiana na ndoa hiyo. Na ikumbuke Diamond aliwahi kufanya interview na akaulizwa kuhusiana na yeye kupendelea kudate na wanawake wenye makalio makubwa. Huku kwetu Uswahilini tunaita msambwanda, chura, vifurushi vya mwaka na kadhalika. Lakini Diamond mwenyewe alijibu kuwa yeye anapenda sana wanawake wenye makalio makubwa, lakini sura ni kitu muhimu sana. Sasa huko mitandaoni mashabiki wamekuwa wakikumbushia na baadhi ya interview na kuendelea kumtoa kasoro mrembo Tanasha kwamba Diamond kwa Tanasha ameangukia pua, kwa sababu yani sio mrembo hata ukilinganisha na wale wote ambao wamewahi kudate na Diamond, wakina Wema, wakina Hamisa na wengineo. So bidada kama bado anaendelea kuwepo pale Madale, alafu Diamond mwenyewe hajazungumza chochote kuhusiana na wale ambao wanamtoa kasoro. Familia pia imeendelea kukaa kimya. Na kulingana na muonekano wa mahusiano hayo, hii ikapelekea mtumishi wa Mungu mchekeshaji Masanja Mkandamizaji kutamka kuwa tunapoelekea Diamond anaweza akaoa mganga kwa sababu anarukaruka sana, yani hana chaguo maalum, kwa sababu tuliona Mama Tifa, mwanamke ambaye alithubutu kumzalia watoto wawili lakini alishindwa kudumu naye na mwisho wa siku waliachana. Hii waliachana siku ya Red Valentine, Bidada aliposti ua jeusi alafu akaandika kama break up hivi, maneno mengi kweli, ya marali ya umeona. So mitandao ikatikisika, Dar es Salaam ikasimama kwa muda, East Africa ile ikasimama kwa muda, watu wakawa wanazungumzia kuhusiana na hayo mahusiano ya watu hao wawili. So this time ameamua kudate na Tanasha. So Masanja amesema kwamba tunapoelekea Diamond anaweza kaoa mganga kwa kurukaruka kwake, yani leo huyu kesho huyu, haeleweki. Kwani mahaba si bado yanaendelea. Tarehe 18 Tanasha aliposti picha yake akaweka caption ya vikopakopa. Baada ya muda akaja Diamond bwana akacomment akaambia, sura yako mtaratibu, mwenye macho ya aibu, kukucheat sitojaribu kwa maana nakupenda sana. Najua unatamani kuona nini kinaendelea kati ya wapenzi hao wawili. Je, unafikiri kuna ndoa au wanasindikizana ukubwani? Najua jibu unalo. Dondosha komenti yako saa hii niambie nini ambacho wewe unafikiria kuhusiana na hayo mahusiano. Au na wewe utaungana na Mwijaku kudondosha mzigo sehemu ambayo atakayokuwepo hadi Mwenge endapo tu hakutakuwa na ndoa. Na Mwijaku yeye amesema hata wakiisogeza mpaka mwezi wa 6 wapeleke mpaka mwezi wa 9, yeye ataendelea kusubiri, alafu baada ya hapo atafanya kile ambacho amekiahidi. Lakini Mwijaku pia amekuwa mtu wa kuwakosoa watu wengi sana. Juzi pia tuliona amemkosoa MC Pilipili kitendo cha kulia wakati anamvisha pete mpenzi wake ambaye anatarajia naye kufunga ndoa. So watu wengi walidoubt wakasema MC Pilipili ana shida gani? Kwa nini analia? Mbona tukio hili hatujai kuliona popote? Lakini Mwijaku alisema yeye anafahamu kwa nini MC Pilipili analia wakati anamvisha pete mpenzi wake huyo. Umeona, na akasema kwamba yule mwanamke kwao ni Muhaya, alafu ana status nzuri sana, we fuatilia alafu utaona, alafu baada ya hapo utapata majibu. Wengine wakaanza kuhisi labda pengine MC Pilipili ameolewa. Mwijaku akasema anafahamu kwa nini MC Pilipili analia, si mpaka aweke wazi. Na wao wamekuwa karibu kiasi kwa cha kwamba wanaweza wakaambiana masuala yao wenyewe, so hakuona haja yoyote kutamka mitandaoni kwamba anafahamu kwa nini MC Pilipili analia. Na si yeye tu, dokta pia aliyewahi kumtibu MC Pilipili anafahamu kwa nini MC Pilipili analia siku hiyo wakati alikuwa akimvisha pete mchumba wake. Na mwendelezo wa mahusiano haya ikapelekea mpaka Masanja mkandamizaji, mtumishi wa Mungu. Yes, lakini pia alishawahi kuwa mchekeshaji na mpaka sasa hivi mimi naona bado anaendelea kuchekesha, kutamka kuwa tunapoelekea Diamond anaweza kaoa mganga kwa sababu amekuwa mtu wa kurukaruka sana, yani hana mahusiano yale permanent kwamba leo niko na huyu na kwenda kumuoa huyu nitaishi na huyu. Hapana, kila siku yanabadilisha badilisha tu na vitu vingine kama hivyo. Na maswali mengi kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii ya sasa, mashabiki wa pande zote wamekuwa wakijiuliza, kwani Tanasha si mtangazaji wa redio, ni video vixen, ni mfanyabiashara, kwa nini yuko Bongo muda mrefu kiasi hicho? Hizo kazi zake anafanya nani? Wale wa Mbeya sasa, yani wakaanza kuulizana wenyewe kwa wenyewe, alafu sijui kama majibu wameyapata kwa sababu bado tunaendelea kuona movies zinaendelea Mapicha picha, madramas na mambo mengine kama hayo bado tunaendelea kuyaona. Tanasha bado yuko Bongo, yuko pale zake Madale, anaendelea kula maisha, nyumba ambayo waliishi wanawake wengi Zari, alafu hakudumu akaondoka. Hamisa siku moja moja hivyo yani, alafu akaondoka na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tukumbuke Tanasha aliwahi kufanya interview na Millard Ayo, akasema kwamba yeye alikuwa anamuelewa sana Alikiba wakati tangu yuko mdogo. So interview hiyo, kazi hiyo pamoja na Alikiba alifanya akiwa na miaka 21. Sasa interview ya Millard Ayo mwaka jana, mwaka 2018 mwishoni, alikuwa na miaka 24. Sasa mpaka sasa mwenyewe anadai ana miaka 23, na tukumbuke nyimbo ya Alikiba na Gharamia aliyofanya na Christian Bella ilitoka mwaka 2015 mwishoni. Hivyo Tanasha amedanganya miaka, kwa sasa na miaka 25 na sio miaka 23. Na hiyo pengine ndio imepelekea sababu ya yeye kung'ang'ania kukaa pale kwenye yale mahusiano akihisi ataolewa. Na tetesi kubwa ambazo zinaendelea sasa hivi ni kwamba tarehe ya ndoa inazidi kupelekwa mbele kwa sababu Tanasha ni Mkristo na amegoma kubadili dini kuwa Muislamu ili ndoa ipite. Hivi bado kuna wale wadada ambao wanafosi ndoa eh? Wapo. Wengine wanabadilisha dini, lakini ni mapenzi, ni mapenzi tu. So bidada amegoma kubadilisha dini kwa sababu anaogopa kuingia kwenye Uislamu. Yeye ni Mkristo na amelelewa kwenye mazingira ya Kikristo, so hiyo hatoweza. So ndio maana wamerudisha tarehe mbele, wamepeleka tarehe, na ndio maana wamepeleka tarehe mbele ili tuone nini ambacho Tanasha anaendelea kukifikiria. Pengine yale ya Mwijaku yatatimia, alafu na wengine walikuwa wanawaza kwamba zile ni drama tu, pengine zitapita na vitu vingine kama hivyo.